Itakuwa ishara kuona kwamba wale vijana wetu wanabeba kupe ya Afrika. Na ninyi mjikaze katika michezo ya watoto wanawake, na ninyi mpande. Tulisikia mlipata goli ku machi ya kwanza na ingine ya leo, tunamwombea Mungu awasaidie mpate kuganya ile ingine match. Na tukikuwa na wakati hata na mimi kwa kiwanja nitafika. Asante sana. Mungu awashukuru.
Habari fupi kuhusu zone ya Fizi. Zone ya Fizi hata Mungu alishabaonesha nini kitafanyika Fizi. Mimi nilionyeshwa kundoto, haiko tu ya kuambiliwa, ni kutoka mbinguni. Ilikuwa mu 2015. Nionyesha kwa kupata amani Mkongo, maana chaguliwa ni Mbembe ndio ataongoza, ndio atakuwa president. Mu 2015 ifika 2016 ile ndoto ikanifikia. Naoneshwa Mbembe mwenye atawala, sisi hatumfahamii huko kwetu. Ikiwezekana mtu mwenye zamani me ni wa zone ya Fizi. Kisha nikaoneshwa nchi zote zipita zinaogopa. Sasa isikia Mubembe ndio president. Nchi wote ukaogopa kabisa. Na amani kakua. Na ule ndio mwenye aleta amani Mkongo na akajenga Kongo. Kisha ingine nakuya nikaona naenda Fizi, zone ya Fizi. Mwe wakati nionyesha ndoto ya humu yetu famie. Ya kwanza ilikuwa Bubembe tu, Mungu akaniambia ni wamfamie. Nikafika Bubembe mwanzo ya zone ya Fizi. Nikaona vile moya hatari. Nyumba za nzuri za kifahari sana. Nikashtuka nikasema hapa ni Ubembe wapi? Aseme yeye. Sasa hapa baba jengo mimi kawazia bale wa biara yetu baliendaga Ulaya zamani ndio wanakumbuka kujenga zone ya Fizi. Nikabauliza, ni wale wa biara balienda kule ndio walikumbuka sasa zone ya Fizi kujenga? Eti hapana. Hayo ni matabishi zone ya Fizi inapata kwa kazi yenyewe walifanya. Waliwajengea. Mimi nasema vitu mimi kwa mzee, kwa wakati naweza kutekeleza atasema nikiwa kuisema nyuma kwa mfano. Julisha biona njoo maana. Ila niwaambie hivi. Siku 1000 ya mwanadamu ni siku hii vikawe vifanye miaka na miaka. Sasa hivi itafika mimi nishakufa yangu. Hawa wote watafa kwa siku moja. Mama nakumbuka mzee fulani alionyesha hivi na hivi na hivi. Nasikia vitafikaka. Mbembe atakuwa kwa president wa hii nchi. Kama uliona wako wanacheka Babembe, Balwicha, njoo alikuwa na nchi hivi na hivi, sasa alikuwa pale bakina nani bakina nani. Hakuna utawala ushafika bila Mbembe kwa karibu ya president. Haiko kwa bure. Kila utawala Mbembe anakuwa karibu ya president. Kila utawala haiko kwa bure. Sasa Mungu hawezi kuaibisha Mbembe kusema atumike kwa utawala wa machafuko. Anatakaka Mbembe apate tu sifa. Na ile wakati Mungu ndio atatawala, ndio ataongoza ile wakati. Nasikia? Ndio naambia hivi.
Asante, tunashukuru.
Kuandika naandika kama mtakumbuka.
Nasi tuna profiter occasion kuremercier baba yetu kwa gisi anafanya nguvu, alisikia watoto wake yuko hapa akia kutuona. Tunashukuru sana, hatungipoteza hiyo occasion bila kusema hii neno. Asante sana kwa sababu mama alituambia jana alikuwa anaenda kukuona, ukatupromettre ke utakia kutuona. Tunashukuru sana kabisa kwa presence yako na hii habari ambayo hii upendo ambao unatuonesha hapa, tutaenda ambia na sisi ndugu yetu kule kwenye tutarudia, tutasema kama baba yetu tulimuona vraiment alikia kutuangalia na akafanya jitihada kia kutuona malgré fasi kutukana kwa mbaya kwa mzuri, mais alitupatia jitihada kia kutuona. Tunashukuru sana. Na sisi tuko hapa tuko bien, na kitu kenye ndawaomba wala naweza kukuomba kama vile sisi watoto wako, uunge mkono mama sana, kwa sababu football feminine inakuwa négligée fasi yote sana, lakini ukiangalia ailleurs football feminine inakuwa na poids moya. Pakona kwetu Fizi bana néglige sana football ya wanamke. Mesa wataona na mweye wala weye uko nyuma ya mama na watakuwa wanaacha hata batoto baende bafanye mazoezi. Nasie tunajua nini ambao tulipataka Kabumbu, na ndio maana tulikia tena tunaendelea tena kucheza na sie Kabumbu. Nitakuomba sana uunge mama mkono. Watu wa mingi sana wanamwacha mama, mama yeye anakuwa kila kitu, kila kitu nao wanamke.
Na wamama wengine kuna mara wanaweza ona mwenzao mwanamke hawatampatia ile heshima, lakini sasa wataona mwanaume mwenye kuna renommée mu zone ya Fizi iko nyuma yake, vraiment watamuunga nao mkono. Ndio ilikuwa ombi yetu si wajuezi, na unajua leo hatutakudécevoir, na kisha unasema utakuwa pamoja na sisi. Karibu sana na Mungu atubariki sisi wote, amen.
Sawa, nashukuru mama kwa ile kauli unaitoa. Nadhani kwamba ye mama tu napenda kuwa karibu yake, pengine yeye ndo anakuwa ananifanya hivi. Namuuliza kwanza. Na hii ambayo niongea ni mzuri. Hakuna kitu kiweza kukaza kama mikono yote hakuambatana pamoja. Na mchezo kwa kabumbu ya wanawake ni moja ya kiungo ya maendeleo ya kwetu na nchi nzima. Sisi tunakuwa mbali. Mama ndio karibu na nyinyi, ndio maana ifomu mnamuuzi sana. Kwa yeye ndio karibu yenu. Lakini inabidi mama naye si atuuzi. Mimi sikujua kama ulipanda. Hata ningekuwa Bukavu angenipigia mimi napanda watoto. Basi na mimi kama kuko hata sandwich mbili na situma. Lakini nadhani kupitia ile ambayo mnaongea, mama alishasikia kwamba tunakukaribia na uko unatuambia benye uko hapo.
Ndiyo.
Na besoin ambayo ziko unatuambia tunashiriki na sisi kwa kidogo tu ambayo inakuwa.
Asante sana.
Unaona hizi? Hii yote wanafanya haina sifa ya mtu, ni sifa yetu si wote.
Sie wote ndio.
Ni sifa ya tarafa la Fizi. Ni sifa ya province ya Sud Kivu. Na ni lazima kwa zile nguvu ambazo sisi tuko nazo na sisi tuwasaidie kwa kupanda. Mimi nakuwa najitolea kwa ile. Lakini nitaomba tu mama asiniache, akuwa ananiambia. Ndio ile tu. Ya, unanipatia problem. Tunasaidiaga vitengo mingi mingi, hatutashindwa kusaidia watoto yetu. Hapana, na mimi nasema kwamba naenda pamoja na ile kauli, akiniita na mimi nitawashiriki.
Ndio kabisa, itakuwa mzuri sana. Ona tulikuwa na zoezi umoja, lakini babake alinifuata akaniambia seme sitaki mtoto wangu acheze kabumbu. Wale wenye biko acheza kabumbu ni bamalaya.
Pole sana.
Lakini angeona kama tuko na watu wazima mule, sijui kama angesema tunaenda fanya bumalaya. Angeacha mtoto.
Unajua leo kuna watu ambao walikuwa wanakataa watoto wasiende Ulaya, asema wataenda kubakula kule. Unaona? Lakini leo wale ambao walienda wanafanya vitu nyumbani. Na kuna watoto ambao wanaevolve katika kabumbu.
Ndio.
Wanaweza kuchuruza siku 1000, lakini mtu anacheza siku moja anapata nguvu kushindia wewe sisi ulichuruza. Problem ni kwenda mbele na kuikamata kama kazi. Malaya anafaka malaya hata iko kushambre yake. Hata na la huko wetu jana polisi pale. Banafunga bako nafunga bikwembe. Banashuka kudirisha. Banapandisha banaume kudirisha mpaka musale ya masomo. Unaona? Umalaya haina sehemu mtu anatoka. Hapana. Umalaya ni sera nyingine. Moi je pense que kule bali libérer. Unaona? Banakuwa wanapatia watoto wanamke au weekend banatoka kwanza banatembea nje. Puisque il a fallu que bakwa englouti mule bakatafuta mtu mali vunjika mgongo pale kikwembe na katika. Du kucheza kabumbu sio umalaya. Watu wengine walidhani mbele kwamba mtu akamata silaha anakwenda kwenye jeshi maka anakufa. Lakini kuna wale ambao walizeeka mule wa dunia wangali hapa mpaka leo.
Ndio.
Unaona? Na kuna wengine tu anapata jari kidogo anakufa. Na unaweza kuta mtu afanyaka hata kitu kimoja lakini ni malaya wa nguvu. Na mimi nadhani ya kwamba naweza penda mimi mtoto yangu akue kasa anachangamana na vingi puisque pale batoto kumdanganya kwa nguvu. Lakini kile iko nakikuta kiko tu hivi akiwake na nguvu. Sawa? Ndio ile mama tutakusaidia hata kuelewesha wale wazazi wajue kwamba hii ni kazi inasaidia watoto wanawake wanaweza kuevoluer wanafanya vitu.
Aonekana atakwenda onesha bwana yake. Huyo mama si anaolewa yuko kunyumba.
Mama bani asina kuonekana.
Abe.
Abungulu Maison Escale, jambo.
Jambo mtangazaji wa habari.
Katika siku ya leo asubuhi umefika eneo ambalo mnapatikana wachezaji wa kike wa Jeunesse Sportive ya Baraka kutoka Baraka ilikuja kucheza machi hapa jijini Uvira. Nini lengo lako la ujio wako hapa kwenye kambi ambako wanapatikana?
Ndio ndugu mtangazaji wa habari, mimi nimetoka Bukavu jana, nilifika Uvira nikapata habari ya kwamba wachezaji wa watoto wanawake wanakuja kucheza Uvira, na niliona sasa kuwa vema mimi nirudi bila kuwaona. Ndio sababu ya mimi kufika hapa niwasalimie, niwaone.
Na labda watu wamoja wanaweza kufikiri kufika kwako, ujio wako, labda kuna kitu fulani ambacho umeenda kuacha cha kwenda kuwasaidia, kwa sababu watu waga wana matafakari mbalimbali. Namna gani, kuna msaada wowote ambao umeenda kuachia wachezaji hao wa kike?
Ndugu mtangazaji wa habari, unajua misaada ni ya njia mingi mingi. Mtu anaweza kupatia shauri ni msaada, mtu anaweza kukuambia kisha kuishi ni msaada, mtu anaweza kukuambia kisha kukaa na watu wengine ni msaada. Na nimefika tu sababu niwasalimie, niwaone na niwape mashauri kama vile mkaaji na mtoto wa Fizi.
Naam, labda kuna wazazi ambao wameenda kustopisha watoto wao wasije kushiriki na wenzao katika michuano hii miwili kutokana kwamba kwa hisia zimoja watoto wanaweza kuharibika kisaikolojia. Jambo gani ambalo unaweza kuambia wazazi kama na hao tofauti na wale ambao wameruhusu watoto wao waje hapa?
Ndugu mtangazaji wa habari, unajua hisia hizo zinaweza kuwa, lakini tunajua kwamba mchezo wa kandanda mahali nyingi ni kazi. Utakwenda kwenye kontina zote za ulimwengu kama vile Ulaya, Umarekani, Asia na nafasi zingine. Katika nchi nyingi na katika tarafa yetu ya Fizi na province Sud Kivu, kucheza kabumbu watu mbele walizani kwamba ni jambo ambao halina sawa, lakini ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo lina uthamani mkubwa, ni jambo ambalo linawapa wa vijana na wa kike na wa kiume kazi. Kumbe kama mtoto mwanamke anaamua kucheza kabumbu, muache, umsaidie, umkomalishe katika kabumbu hiyo. Kama ni kufanya kazi nyingine, mkomalishe katika ile kazi. Mimi naweza kuambia wenzangu wazazi kama na mimi ya kwamba tuwasaidie wale watoto ambao wameamua kucheza kandanda kama vile kazi yao.
Député Abungulu Mateso, nakushukuru kwa kuweza kujibu kwa maswali yangu.
Na mimi nawashukuru zaidi ndugu.